Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Mchungaji Timotheo Kibela katika huduma ya Nuru ya Uzima hapa mjini Geita. Nawapenda katika Kristo Yesu. Karibuni sana, niwakaribishe wana wa Mungu katika maombi ya siku 6 ambayo yataanza tarehe 26 mpaka tarehe 31 ya mwezi huu. Maombi haya ni maombi maalumu ambayo yatamvusha mtu kwenda kwenye mwaka 2024 akiwa katika ushindi mkubwa. Maana neno la Mungu linasema ukisoma katika kitabu kile cha Yohana 15 mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Kuna siri kubwa katika maombi. Nakumbuka miezi miwili iliyopita niliwahamasisha watu waingie kwenye maombi ya wiki nzima. Wengine walikuwa ni wagonjwa, wamefungwa vifungo mbalimbali, wengine vidonda vya tumbo, wengine visukari, ugonjwa wa kisukari. Lakini walipotii wakaingia kwenye maombi ndani ya wiki moja, tulishuhudia miujiza mikubwa sana mahali hapa. Mungu akawafungua kwa kutii kuomba. Shetani amewafunga watu wengi sana gizani, amewapiga upofu wasiweze kuona hatima yao, amewafunga wasiwe na ufahamu wa kuweza kumtafuta Mungu. Katika kitabu kile cha Luka 21 mstari wa 36, Biblia neno la Mungu linasema kwamba tena, basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Mbele yako kuna mambo ambayo huyajui kwa siri, ambayo maadui wamekutega, ambayo maadui wamekusudia ili kuharibu maisha yako. Yesu akasema, akatuambia, kesheni mkiomba ili muweze kuokoka katika hayo yote yatakayotokea. Wanadamu wengi hawajui siri katika ulimwengu wa roho. Kuna mambo ambayo yamejificha, ambayo yanahitaji uingie kwenye maombi ili uweze kumsihi Bwana Yesu aweze kufunulia. Kuna watu wengi kupitia hayo wamejikuta maisha yao yakienda mlama, wamejikuta afya zao zikiporomoka, wamejikuta kazi zao zikiharibika, maana hawajui ni kipi ambacho kinaharibu, kinacholeta uharibifu huo. Lakini kuna siri ambao wachawi wanatumia, ambao watu wa giza wanatumia kuharibu maisha yao. Lakini endapo ukimkaribia Bwana na kuanza kuomba, ukajikita katika kumtafuta yeye, utashangaa Mungu anakufunulia yote hayo, na utashangaa kimoja baada ya kingine kinakuachia katika maisha yako. Nikukaribishe sana ndugu mtazamaji unaonitazama na kunisikiliza, hebu njoo tuungane katika maombi haya, maombi ya wiki moja. Haya maombi hakika yatakupeleka kwenye baraka zako. Kuna vifungo vitakwenda kuvunjika, kuna maadui watakwenda kuangushwa, wachawi ambao wamekuzonga kwenye maisha yako, ambao wanaharibu kazi zako, wataachia kazi zako, wataachia afya yako. Utamwona Mungu akikuinua na kupeleka kwenye ndoto zako nzuri. Nikwambie, uwe macho. Ni wakati ambao shetani anafanya kazi kwa kasi, na wewe unatakiwa uchukue hatua ya kumtafuta Mungu kwa kasi. Nimepita katika mahali ambapo Mungu amenifundisha na kufunulia mambo ambayo ni makubwa na magumu. Nikwambie ndugu mtazamaji, hebu njoo hapa Nuru ya Uzima. Yupo Mungu anayeokoa. Tumeona watu wamekuja na magonjwa mbalimbali. Magonjwa. Na dada moja amekuja mahali hapa akiwa anaumwa sickle cell ambayo imemsumbua, damu inaisha, mwili unauma, mifupa. Lakini baada ya kuja hapa ndani ya miezi miwili sickle cell ikamwachia. Akaenda kupima, akaonekana hana sickle cell wala hata dalili. Hebu muangalie Mungu anavyotenda maajabu. Muangalie Mungu anavyofanya miujiza. Muangalie Mungu anavyoponya. Huyu Mungu hakika ukimwamini, nikwambie, hautabaki kama jinsi ulivyo, bali utaona mabadiliko makubwa kwenye maisha yako, iwe ni kwenye biashara, iwe kwenye maono. Karibu nikukaribishe. Nimemwona Mungu mahali hapa. Watu wengi wamefunguliwa, maisha yao yamefunguliwa, wamewekwa huru, wametolewa gizani.
Ndugu mtazamaji, karibu sana. Mungu wa mahali hapa anakupenda. Ni wa Mungu wa kiroho ili uweze kutoka mahali hapa. Na ushuhuda mkubwa sana kwenye maisha yangu. Ushuhuda wangu nahitaji maelezo marefu, lakini ukija mahali hapa hakika Mungu atakufundisha na utamwona Mungu akikupeleka kwenye hatua nzuri ambayo umeitegemea kwenye maisha yako, ambayo imechelewa kwenye maisha yako.